Okay, kuna mtu kaniomba kwamba niweze kuelezea hizi package ambazo nimezitangaza hivi karibuni zinahusu nini na zina msaada gani. Well, package ni hii hapa ambayo ni package ambayo tumelenga kwamba itafanya msaada katika kueliminate kila negative energy, yani kila aina ya batili ambayo inakuwa kwenye mwili wa mtu. Mathalan mfano uchawi, kifungo, husda, laana, kijicho na mashetani, chochote kile ambacho kinaweza kikawa kina matatizo katika maisha yako ama kinachokuletea matatizo kwenye maisha yako upande wa giza. Yani chochote kile ambacho unajua kwamba hili ni tatizo, basi hii package kazi yake ni kueliminate, yani kuondoa hicho kinachokuletea tatizo. So hii utakapoipata ama utakapoipokea, basi fahamu moja kwa moja unaweza ukaitumia kwa wewe mwenyewe binafsi ama kwa mtu mwingine kwa kumnuizia, lakini pia kwa “Nyumba yako” ama kwenye sehemu ya makazi uliopo, na vile vile “Ofisini”, ikiwa ni pamoja na sehemu yako ya “Biashara” ama hata katika “Biashara” yako. So nini unatakiwa kufanya unapokuwa umepokea hii package? Nitakwambia bei yake mwishoni, ni ndogo, kila mtu anaweza aka afford. Kwanza kabisa utakapopokea hii package, ndani yake utakuta kuna dawa ambazo zimefungwa tatu, lakini pia utakuta kuna hizi tarasimu ambazo ni tatu. Sasa kwa haraka haraka mtu mwingine anaweza akajiuliza, yani hivyo tu kinawezaje hicho kikanisaidia katika kuondoa shida ambazo zinazonizonga, uchawi, kijicho, kufungiwa mambo na mambo yote ambayo yanahusiana na batili. Okay. Kwanza kabisa hizi ziko tatu, maana kila tarasimu iko pamoja na dawa. Sasa tarasimu ni nini? Ina maana tarasimu ni hiki kipande cha karatasi unachokiona hapa. Tukikifungua hichi kipande cha karatasi, tunaweza kukiona kwamba ndani yake kimeandikwa tarasimu hii, ambayo hii tarasimu inakuwa kuna sehemu kama kuna empty box ambayo baadaye nitakuelekeza ni kwa ajili ya nini. Sasa ukiangalia vizuri hii tarasimu hapa, maana yake ina maelezo ambayo yako hapa na yamejitosheleza kwa wale wanaojua Kiarabu, lakini kwa wale ambao hawafahamu Kiarabu ama lugha ya Persia kwa wengineo, basi hapa kuna majina ambayo ni majina manne ya malaika, lakini pia kuna majina yani mawili ambalo moja linakuwa la Mwenyezi Mungu katika kodi tofauti ya majina. Kwa wale wasomi wa majina watakuwa wanaelewa namaanisha nini. Lakini pia kuna kodi za thamani ambazo ni za namba ambazo pia mtu anaweza akatumia katika kufanya amali hii ambayo tunaifanya. Sasa ukiangalia vizuri hii tarasimu iliyoko hapa, maana yake ina nia humo ambayo inahakikisha kila kitu utakachofanya kama vile kubatilisha uchawi, kijicho na hata husda uliofanyiwa ama kifungo chochote ulichofanyiwa, basi itaondoka. Sasa unachotakiwa kufanya unapopokea hii tarasimu, yani kwenye hii package, maana yake utageuza huu upande uangalie juu. Ina maana hapa juu akae malaika ambaye ni Israfil, wengine wanamuita Rafael kwa Kristo. Ni malaika ambaye anapuliza baragumu siku ya hukumu. Kwa hivyo utakachofanya, utaangalia hapa kwenye empty box, kama ni sehemu ya kazi utaandika “Ofisi” ama jina fulani, kama ni sehemu ya “Nyumba” utaandika “Nyumba” ya fulani ama “Nyumba” yako mwenyewe, lakini vile vile kama ni jina binafsi ama mtoto ama chochote kile ambacho unataka kukivunjia nguvu zozote za giza popote pale, namaanisha basi unaweza ukaandika. Mfano hapa tunaweza tukasema mwenye jina anaweza akawa labda ni Abdallah, kwa hiyo tutaandika Abdallah. Hata kama ni Adamu, hata kama ni Juma, hata kama ni Elias, tutatumia kuandika hivi Abdallah. Tutaandika labda Abdallah Elias, tuseme ni mtu anaitwa Abdallah Elias. Yeah, mix by yes, Muislamu na Mkristo. Kwa hiyo unaweza ukaandika hivyo jina lako la kwanza na jina la pili, ama hata kama itisheti unaweza ukaandika majina matatu. Bora zaidi na katika ufanisi zaidi ni kuandika jina lako na la mama, kwa sababu yeye ndo ana uhakika kwamba wewe ni mtoto wake. So baada ya hapo ukishaandika hicho ambacho utakuwa umeandika kama nia yako, utafungua moja ya hizi dawa ambayo ni hii hapa. Ukifungua maana yake humu utakutana na dawa ambazo zimechanganyika, ni dawa saba tofauti, lakini zimetengenezwa kuwa kama moja. Kwa hivyo utakachofanya utaitia yote Juu ya hiyo talasimu baada ya kuandika hiyo nia yako. Baada ya hapo utachukua talasimu yako vizuri na utaifunga kama hivyo unavyoona. Kwa hivyo baada ya hapo itakuwa tayari ipo tayari imeshakaa sawa. Sasa utakachofanya, utachukua hii talasimu hivi vilivyokaa pamoja na hii dawa, utasogeza mdomoni na utaweka nia yako. Mathalan, mfano tunaweza tukasema kwamba kama nilivyoweka jina la huyu bwana ama kama lilivyokuwa jina langu hapo kwenye hii talasimu, basi dawa hii itakapoungua na kuisha, kila ambacho nimekusudiwa kibaya, kama ni kifungo, kama ni kijicho, kama ni uchawi, kama ni shetani, kama ni jini, kama chochote kile ambacho unachotaka kukiondoa hapo, kitakachotokea kufanyika, maana yake ukishamaliza hivi, utachukua mkaa wowote ule ambao unaweza ukatumia, lakini moja kati ya mikaa ambayo ni mizuri zaidi katika kutumia ni mikaa sampuli hii, huwa ni mikaa special. So utakachofanya, utachukua kiberiti chako na utawasha mkaa wako, kwa sababu hii itakusaidia hata katika kuokoa muda wa tukio lako unalotaka kulifanya. Kwa hivyo ukishawasha mkaa wako vizuri ukawaka, unachokuja kufanya, ina maana utachukua kitezo ambacho utatumia kwenye hiyo kazi yako. Baada ya hapo, kitezo hicho utaweka na mkaa wako, utausubiri kwa dakika hata moja, kwa sababu hii mikaa haichelewi katika kuwaka. Kwa hivyo utakapoisubiri, ukishakuwa umewaka vizuri mkaa wako, ina maana utachukua talasimu yako baada ya kunuia na utaiweka, itaungua. Ni hivyo yani. So kama ni mtu unafikiza tuseme mwili wako mwenyewe, ina maana utatakiwa utoe nguo zako zote na ujifikize ukiwa upo katika hali kama ulivyokuwa umezaliwa, ujifunike na shuka moja ambayo itakusaidia katika kuhakikisha ule moshi unakuwa unakupiga ndani yako. Lakini kama ni “Nyumba”, basi utahakikisha umefunga milango na madirisha, umetoa, yani kama vile mtu anayefanya fumigation ambayo ni ya dawa hizi za asili. Kwa hivyo utahakikisha umechoma, ina maana baada ya hapo pindi itakapokuwa imeisha, zoezi lako litakuwa limekwisha. Kuna vitu ambavyo utakavyojisikia mwenyewe, unaweza ukajisikia kama kichwa kuuma, mwili kuuma, ama chochote kile, kuwa na hali ya tofauti katika mwili wako, basi jua kabisa katika tatizo ambalo ulilokuwa nalo linakuwa linakuondoka muda huo. Vile vile hakikisha kama ni kitu unatoa kibaya kwenye mwili wako, basi funga kila sehemu ambayo utakao kuwepo, lakini sehemu moja ikae wazi, walau mlango ama dirisha, ili uweze kupata hewa, yani usije ukakosa hewa mule ndani, sababu moshi huwa ni mkali. Baada ya hapo pia kama ni “Nyumba” utaifunga vizuri na utaifikiza wakati umeondoka, na ukirudi utaachia vyote wazi. So siku ya kwanza utasikia shida sana, na siku ya pili, lakini utakapokuja kumalizia talasimu ya tatu ama hiyo hiyo talasimu ya pili utakapokuwa umemaliza kufanya hivi nilivyofanya, basi utaona mwenyewe moja kwa moja kwamba hali yako imebadilika hata kwenye kurespond ile talasimu inayofuata ama katika dawa ya mwisho inayokuwa imefuata. Kwa hivyo ni hivyo. Kwa yote mwenye swali unaweza ukaacha kwenye comment kwa ajili ya kuagiza, pia unaweza ukanitafuta na nikakuelekeza zaidi. Asante.